Jeba.
Yeah.
Vipi?
Alright, mambo.
Sana. Yanga bingwa 2024, 2025. Chini hapa tumeandikaje?
Mtarajiwa.
Ah, mtarajiwa.
Mtarajiwa.
Sasa unakuwaje mtarajiwa unashika nafasi ya pili?
Anashika nafasi ya pili kwa sababu kuna kama kamchezo fulani kinachezwa hapa ambacho ukiwa mwelewa unajua kabisa hapa kuna bingwa hapa. Na bingwa si mwingine ni Yanga Afrika. Kwa nini? Sikiliza tafsiri. Tafsiri yake ni kwamba hii mechi ya leo tukishinda sisi Yanga Afrika tutakaa juu kwa pointi 2. Mathalani mtani naye akija akifanya vizuri kwa mechi zinazofuata atakaa juu kwa pointi 1. Kwa hiyo huu mchezo kama utaendelea, huyu mara akaa kwa pointi 1, huyu mara kwa pointi 2, mwisho wa siku tukakutana sisi na huyu mtu wetu tunamtafuta muda wote, tukamtia kamba na maana tunakuwa juu. Tukishakuwa juu sasa, kwa kitendo hicho tunamwashia indicator papo hapo, indicator namna hii kwamba wewe ulikuwa umejitahidi kuitunza nafasi kwa muda mrefu ya kukaa juu kwa pointi 1, sawa.
Wenyewe mnaikuja kuichukua.
Sisi tunakuja kuchukua sasa na kwa sio kwa pointi 1, kwa sababu ndio tushacheza sisi mechi, naamini kwamba tutakuwa na pointi 2, alafu huenda tukakutana naye yeye. Nazungumzia huu mchezo ukiendelea, kwa maana wewe anakaa kwa 1 au mara kwa 2, 1 kwa 2, ikiendelea hivyo naamini mpaka tunakutana naye huyu, sisi tuko na pointi 2 mkononi, alafu tunaenda kukutana na yeye, na maana yeye sasa tunamchukulia 3 mkononi mwake, tutakuwa na 5.
Hivi kama hivi ulivyojichora chora hivi, alafu pa matokeo hayajaja vile ulivyokuwa unatarajia, inaumiza kiasi gani?
Umeongea vizuri. Kuumiza inaumiza kwa sababu mimi binadamu na matamanio yangu kwa mchezo, kwa mfano wa leo natamani nishinde kama nilivyojiandaa kisaikolojia. Kweli mpira una matokeo matatu, chochote kinaweza katokea, lakini sisi Yanga Afrika tumekuja kutafuta point 3. Sawa, hawa KMC tunaweza kusema ni moja katika timu ambazo bado ziko chini kimtazamo wa kisoka Tanzania, nikimaanisha ukilinganisha kati ya Simba na Yanga na Azam, hizi timu bado ziko chini, na nyinyi mnajua, mashahidi nyinyi. Na siongee hivi kama nawatukana, nawaambia tu kwamba waendelee kuongeza juhudi, si kwa ajili ya kupambana na Yanga Afrika. Wa juhudi wacheze na timu mbalimbali kwa kutafuta hizo nafasi ili wapandishe ranki yao. Pointi yangu ni nyingi ni kwao. Ni kwa pamoja na hivyo, lakini sisi hatuwadharau kwa sababu Yanga Afrika haina tabia ya kudharau mchezo, haina tabia ya kumdharau mtu, yani ina discipline ya kutosha sana Yanga Afrika. Sasa basi watambue hawa KMC wanacheza na bingwa mtarajiwa wa kombe la Ligi Kuu NBC 2024 2025.
Ligi Kuu
Ndio maana nimesisitiza hapa. Lakini pia ni bingwa ambaye ni mtetezi wa kombe la NBC hilo hilo lililopita 2023 2024.
2023 2024. Bwana, nilikuwa nataka nikuulize leo mwenye nyumba anakutana na mpangaji.
Sasa
Alikutishi kwamba wakati mnatoka Chamazi kule mlisema kuna vitu mlikuwa mnafanyiziwa, mlipokutana mechi na Azam akasema sindano sindano, leo mnaenda kukutana mwenye uwanja. Alikutishi kama shabiki wa Yanga?
Asante. Mimi kama shabiki wa Yanga niseme mchezo wa leo utakuwa mzuri wa kuvutia, na sisi hatuogopi kwa sababu tu tumekaribishwa na yeye, namaanisha KMC Football Club, na leo anacheza na mpangaji wake Young African Sports Club. Hizi ni timu mbili tofauti, lakini capacity za feeling kuhusiana na kutafuta kitu, hizi timu pia hata utafutaji wake ni tofauti. Nikimaanisha Yanga Afrika ina principles zake na KMC ina principles zake, lakini pia tuangalie huyu Yanga Afrika muda si mrefu ametoka kucheza klabu bingwa muda si mrefu, kwa hiyo bado ana zile hints za kufanya makubwa kwa sababu ya mambo makubwa. Sasa basi
Swali langu la msingi lilikuwa hudhani kuna kitu wanaweza wakawafanyizia?
Swala la kufanyiziwa, sisi leo tunaweza kusema wafanye wasifanye, sisi hatuangalie hayo. Sisi tunakuja kiperformance. Ndio maana nilikuwa nikugusa katika upande wa performance kwamba Yanga Afrika imeshacheza klabu bingwa ligi ya bara Afrika. Sawa, kwa hiyo ina maana ina vitu na ishafanyiwa vitu kwa kutosha, lakini bado ina vitu fulani ambavyo vina mvuto.
Ishafanyiwa vitu kwa vya kutosha.
Kwa hiyo niseme leo wafanye chochote chochote, sisi hatuangalii hivyo vitu, sisi tunaangalia tunataka nini. Sisi tunahitaji point 3. Ila wakiingia kwenye mfumo kama kawaida yetu, ila hatulazimishi magoli mengi, lazima tutambue sisi leo hatujakuja kulazimisha magoli mengi. Sisi leo tumekuja kutafuta point 3, ila wakitugia magoli mengi is okay.
Bwana, kwenye dirisha dogo hili la msimu huu Yanga kuna wachezaji walioingiza, yupo Israel Mwenda, yupo Jonathan Ikangalombo. Kwa Mwenda ameshatumika na tayari ameshaonyesha mchango wake kwenye mechi ya kwanza tu aliassist. Jonathan Ikangalombo bado hajaonekana kiwanjani. Wewe kama shabiki wa Yanga una hamu kiasi gani wa kumuona na ungependa leo atumike kwenye kikosi?
Kwa kweli napenda atumike kwenye kikosi, lakini pia nina hamu sana kumuona.
Performance yake, lakini pia sina mamlaka ya kulazimisha lazima acheze leo, kwa sababu hilo ni jukumu la kiufundi na jukumu la kiufundi leo liko katika mamlaka ya kocha wetu mtegemewa. Sasa basi, kwa hiyo ataangaliwa kama anastahili kucheza mechi hii is okay, kama stahili hata mechi zinazofuata is okay. Mimi nachosema katika masuala ya kiperformance, wazo langu mimi mwenye shauku ya kuona wachezaji wangu vile wanavyo perform, natamani sana kisaikolojia Dube kocha amtazame kwa jicho la pili kwamba kumchezesha kila mechi sio kumsaidia Dube. Kisaikolojia ni kumtoa Dube mchezoni, kwa sababu Dube lazima akae pembeni aangalie wenzake wanafanyaje, na wakati huo huo aingize kawivu kadogo ndani ya nafsi yake, lakini aumie kidogo yeye, lakini vile vile si kuumia tu ndo msingi wetu, pia apate muda wa kupumzika kifikra zake, kwa sababu Dube bado tunamtegemea na Dube bado ndio tunamwandaa kuwa mfungaji bora wa msimu huu, lakini tunaangalia kisaikolojia.
Aumie kwamba anakaa benchi. Ah, kumbe mshajipangia tayari.
Mimi natamani Dube awe mfungaji, basi labda kwa sababu natamani ndio maana nasema nimemwandaa, kwa sababu naongea kama mshabiki, nimemwandaa.
Nikajua Yanga mna mpango huo.
Yanga sisi, yoyote atakayefunga magoli mengi ndiye yeye atakayesimama kama mfungaji bora wa msimu huu, lakini tunakuwa pia tunawapendekezo. Leo mimi naongea kama mshabiki, natamani Dube iwe hivyo. Mwingine leo ukimuuliza kama mshabiki atakwambia anamtaka Mzize, mwingine atataja tu, wanashindwa kujua wengine washapokea tuzo. Kwa nini natamani Dube apokee naye? Kwa shauku yangu mimi. Lakini pointi yangu ya kujivunia katika haya ninayozungumza, niseme kwamba sifanyi kampeni kwamba wachezaji wasipewe vipaumbele vyao, wachezaji wapewe vipaumbele vyao, lakini pia kuwe na subira kwa wachezaji hao hao, lakini pia kuwa na nafasi ya kuwapa muda wa kuangalia wenzao pia sometime itokee kitu kama hicho, ili kumjengea psychology. Kisaikolojia mimi naamini kabisa.